Mapolisi, our police officers wanatumika vibaya na wanasiasa. Our police officers wanatumika vibaya na wanasiasa. Alafu unajua mapolisi, sisi wa Kenya hatuna shida na nyinyi, tuko na heshima sana kukuja kwenu, kwa sababu tunajua ya kwamba nyinyi ni wazazi wetu, nyinyi ni mandugu zetu. So tunajua ya kwamba hiyo ni kazi. Kama mtu anaweza enda asome mambo ya elimu, aende akuwe mwalimu, aanze kufundisha kwa shule. So hiyo ni kazi yenu, nyinyi ndio mmesomea na nyinyi ndio mnajua ni kipi kibaya, kipi kizuri. Tumeona wanasiasa wameanza kutumia mapolisi vibaya. Na wewe polisi, mwanasiasa kama anakutumia vibaya, wewe ndio utaacha kazi, utaachishwa kazi, na wewe ndio utawekwa ndani jela. Ndani jela. Mapolisi wangapi tumeona wako ndani kwa sababu wametumika vibaya na wanasiasa? Saa hii issue ya Albert Omondi Ojwang kutoka Homa Bay County, Oyugis. Wale mapolisi walienda kumtoa huko, walimchukua huko Homa Bay. Saa hii vile tunaongea, wakirukwa na yule ambaye aliwatuma, yule ambaye aliwatuma, Awaruke, aseme yeye hakutoa hiyo oda. Wale mapolisi si watawekwa ndani, na huyu mwenye aliwatuma ajue ya kwamba hawa wako na evidence. Kama watakuwa raia watamfunga. Si atahakikisha ya kwamba wale mapolisi wamewekwa ndani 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 kabisa, kwa sababu yeye ni mkubwa, ako na hiyo uwezo, ako na hiyo uwezo. So mimi kitu nasema, mapolisi waache kutumika vibaya na wanasiasa, waache kutumika vibaya na wanasiasa. Mapolisi mnanisikiza? Mimi ni raia. Mimi nimesomea course nyingine kando sana na mambo ya security. Siko kwa security. Mimi nimesomea electrical engineering. Na hii mambo ya siasa naona mimi naelewa kidogo. Wanasiasa wanatumia mapolisi alafu baadaye wanawaacha hapo. Unapata at the end of the day yule polisi ndiye amefungwa na yule polisi ndiye ameuawa. Najua ya kwamba hata hapa raia kuna mwenye anajitolea hata kama anakufa akufe. Sasa hapo kwa polisi najua wengi wanaweza jitolea hata kama ni kifo anaweza kufa, lakini wacha nikwambie, polisi nyinyi ni wazazi wetu, tena nyinyi ni mandugu zetu. Unaweza jitolea, lakini kule watu wanakutegemea. Ile pesa itatoka baada ya kifo chako haitasaidia wale ambao walikuwa wanakutegemea. So ni wewe polisi ufanye kitu kizuri, raia wasikuwe na shida na wewe. Hii issue kama hii ya Albert Omondi, my friend, hii issue ni ndogo sana. Ulikuwa unakataa hiyo maneno. Hata kama unaachishwa kazi, kwani kuachishwa kazi umeisha kimaisha? Hujaisha, urudi ufanye kazi zako. Sasa wewe hebu angalia, wewe ni polisi, umesema wewe umejitolea, umeenda hapo, umefanya kitu kibaya, umeachishwa kazi kimadharau, pengine umefungwa jela, na yule mkubwa wa polisi atahakikisha ya kwamba umefungwa ya ukweli, huwezi toka. Ya tatu, unaweza uawa. We ni polisi, umebeba ma evidence mingi sana, unaweza funga yule mkubwa wa polisi, unauawa, unaenda hivyo. Hizi cases tumeona mingi sana. Kuna polisi alikuwa anaitwa Erastus Kirui Chemorei, Chemorei, kitu kaa hiyo.
Alikuwa mkubwa wa GSU hapa Embakasi. Kuna kokeni ilitoka kule Port Mombasa na container ikakuja mpaka Embakasi. Na huyo Erastus yeye ndiye alisetiwa setup. Alikuwa na ile key ya container. Mambo ilienda hivi, mambo ikaenda hivi, mambo ikaenda hivi kwa hiyo line ya container itoke na cocaine kule Mombasa ifike mpaka Nairobi. My friend, hiyo channel ilifuatwa, akina nani waliruhusu container nini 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 nini, wale ma security wote nini, mpaka escort mpaka ifike hapa Nairobi. My friend, watu walidedi. Mapolisi wengi walidedi, my friend, walidedi. Erastus Kirui Chemorei yeye alikuwa Embakasi hapa, alikuwa Embakasi kwa GSU headquarter. Eh? Yeye alienda akapigwa risasi kule kwao huko Kalenjin wakati alipewa compulsory leave. Compulsory leave. Jamaa alipigwa risasi 21 na mapolisi wenzake wakisema huo ni jambazi. Kama unataka kujua hii kitu, enda kwa documentary ya Mohamed Ali Jicho Pevu, utaona hii kitu wazi wazi. So mapolisi, mi nawaambia ukweli, mi naitwa William Jahome. Hao wanasiasa wanawatumia vibaya na hao ndio wanashiba. Mwanasiasa anatumia polisi kutengeneza mabilioni, lakini polisi hapewi kitu. Yeye atapewa allowance ya 5000, atapewa allowance ya 10,000. Na mwanasiasa ametengeneza bilioni, ameenda nayo. Na hii kitu ikianza kufuatwa pole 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 pole, unapata huu polisi alitumika. Kuna maneno matatu: kuachishwa kazi, kufungwa jela na kupigwa risasi ukufe. Sasa wanaweza kuua na njia yoyote, lakini utadedi kama uko na evidence kwa akili. So mapolisi wenzangu, mimi unajua mimi nafurahianga sana nikiona mapolisi, na wafurahianga sana nikiona wakivaa uniform. Lakini ile kitu inakujanga kwa akili, ama polisi ndo wanatumika kuua raia, ama polisi ndo wanatumika kunyanyasa raia, ama polisi ndo wanatumika kuumiza, alafu wanatumika yani kunyanyasa wewe, yani maisha yako haiwezi endelea vile ulikuwa unataka, vile ulikuwa umepanga. Mapolisi ndo wanatumika kufanya hivyo. Hiyo ndo maana saa zingine nachukia mapolisi sababu ya hizo tabia. Lakini polisi hananga shida, anatumika na wanasiasa. So Wakenya sisi pia tukuwe na civic education kwa mapolisi wenzetu tukipata time. Kwa sababu saa hii nchi vile inaendelea, hii Kenya hii, vile naona Kenya inaendelea, Kenya itakuwa mapolisi hawana nguvu. Hawana nguvu. Naona tunaelekea mahali pabaya sana. Na before tufike hapo, mapolisi mi nawaambia, before tufike hapo, badilisheni tune. Change your tune. Kwa sababu kinaweza umana. Kinaweza umana, change your tune. So mimi William Jahome, mimi sina shida na mapolisi. Na sitaki kuona mapolisi anaua wenzetu, raia wa Kenya wenzetu, tena ni poor Kenyans. Hatutaki kuona hiyo. Tukiona hiyo ndio sisi tutaamka. So Wakenya wenzangu, hatuwezi nyamaza na Wakenya wenzetu wanaumizwa. Hatutanyamaza, lazima tutoke nje. Lazima, kama ni maandamano tutafanya. Tutafanya bila uoga. Asanteni sana Wakenya wenzangu. Mapolisi asanteni. Clip iko full video iko pale YouTube. Ingia pale YouTube, andika Jahome Jahome TV. Subscribe, like, comment. Then